Kuweko maswali mengi kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu analiacha kanisa? Na swali zito zaidi ni hili, kwa nini Roho Mtakatifu anamwacha mtu? Mtu anaachajwe na Roho Mtakatifu? Kwa nini watu wanajazwa baadaye anajikuta hana roho? Amejazwa anajikuta hana roho. Ziko sababu nyingi sana, lakini sababu ya kwanza kubwa, sababu ya kwanza kubwa ambalo ndio somo la jioni hii linaitwa ni dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Dhambi unazoweza kumtenda Roho Mtakatifu. Kwa lugha nzuri, dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu au dhambi unazoweza kumtenda Roho Mtakatifu. Sasa hili ni swali zito sana. Watu hawaelewi kwamba kuna specific sins, kuna dhambi mahususi ambazo hutakiwi kumtenda Roho Mtakatifu, pamoja na makosa yako mengine, lakini hizi saba hizi ukifanya moja tu anaondoka. Only one of them utamkuta Roho. And this is very critical. Sasa kwa ajili ya muda naomba niende moja kwa moja dhambi ya kwanza. Dhambi ya kwanza inaitwa kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kiingereza grieving the Holy Spirit. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Hapa tutasoma kila andiko. Nimeshasema maana yake, umeandika, alafu nafungua Biblia, alafu tunasoma. Narudia tena. Kwa nini Roho Mtakatifu anawaacha watu? Ziko sababu nyingi, lakini mbaya kuliko zote, kubwa ni hizi saba ambazo ni dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu au dhambi unazoweza kumtenda Roho Mtakatifu. Na hili ndilo somo la jioni hii. Na dhambi ya kwanza inaitwa nini? Kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Tusome. Wala, hili neno wala maana yake kuna mambo mengine pale. Sasa mambo gani yanayomhuzunisha Roho? Mambo gani yanamfanya Roho Mtakatifu ahuzunike kiasi cha kuondoka? Tuyasome kuanzia mstari wa 25. Tena sio wa kwanza, kuanzia mstari wa 17 ndio mambo yanayomhuzunisha Roho. Hebu sasa tusome hapa kwa pamoja kabisa. 1, 2, 3, twende basi. Ehe. Tulia sasa. Kwa hiyo la kwanza ni nini?
Kuenenda kama mataifa wanavyoenda, kuishi kama mataifa wanavyoishi, kuishi kama wasio na Mungu wanavyoishi. Halafu katika wanaishije wao? Endelea katika ehe, twende tusome katika ehe, ehe. Umenisikia hapo? Kuna mambo mangapi wa mataifa? Sasa hivyo vitu havitakiwi viwe kwako, katika ubatili wa nia zao. Ubatili, unaelewa kitu batili, eh? Batili maana yake hakipo. Yani batilika, hakina maana, cha ovyo. Kwa hiyo watu hawa yaliyomo moyoni mwao ni vitu batili visivyo na tija. Lakini pia anasema akili zao zimetiwa nini? Giza. Watu wa kule akili zao ni giza. Kwa nini ni giza? Wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Giza kwa sababu gani? Kwa sababu wanatenda dhambi na kila kitu na vitu vingine vya uovu, wanaona ni sehemu ya maisha, wanaona ni enjoyment, ni sehemu ya anasa, ni sehemu ya furaha. Kwa hiyo akili imetiwa giza, haiwezi kupambanua ya kwamba hiki si sawa na nini, kwa sababu ya ujinga, ignorance, ujinga, kutokujua Mungu. Hawajui Mungu anasema nini. Na hiyo kwa nini ujinga umewakaa? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, wamekataa maonyo. Haya 10 ambao 19 ambao kuna tatizo jingine hapa. Kuna maneno mazito sana. Kwanza giza mioyoni mwao, halafu ujinga, ignorance. Kwa hiyo mioyoni giza, akilini ujinga, halafu mioyo ni migumu, unasikia? Ehe. Halafu na tena ni nini? Halafu sasa inaongezeka nyingine, wamekufa nini? Ganzi. Unaelewa kitu kikifa ganzi, maana yake wamepoteza spiritual consciousness, ile hali ya kujitambua kiroho is gone, spiritual consciousness. Ganzi. Unaelewa mtu ukipigwa ganzi, miguu ikifa ganzi, ukifinya anasikia. Ndivyo ilivyo mtu akifa ganzi kiroho, hawezi hata ukisema mambo ya Mungu haoni. Ile spiritual sensitivity inaondoka. Sasa haya yote ndiyo yanahitimishwa, yanazaa kumhuzunisha nani? Roho Mtakatifu. Alafu twende, bali ninyi eh? Wakiisha kufa ganzi wanafanya nini? Katika mambo ya ufisadi wapate kufanya nini? Kila namna ya kwa kutamani. Mtu akisha paralyze ganzi anafanya kila namna ya ufisadi, kila namna ya ubaya. Ndiyo mnaona hata katika maongozi mbalimbali duniani, kiongozi akisha kufa ganzi, he can do whatever he wants. Moyo hauna spiritual sensitivity. Kwa hiyo hata utu unamuondoka mtu akifa ganzi, hata utu, ubinadamu haupo. It becomes half animistic. 20.
Ehe. Twende wote ikiwa fanyeni nini? 22. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, ule wa kabla ya kuokoka, uvue kwa habari ya mwendo wa kwanza, utu wa lini? Wa zamani, ule utu wako wa dhambi, ile tabia ya maisha yako kabla ya Mungu, put it off. Halafu na mfanyweje? Mkavae ulio katika na utakatifu wa kweli ulioumbwa. Unaumbwa lini huu utu ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli? Unaumbwa lini? Unaumbwa unapookoka. Kuzaliwa mara ya pili ni kuumbwa upya, is a recreation. Ndipo anasemaje 25? Basi halafu muwe, halafu unaumizwa, anakaa. Kuna watu miaka 5 bado anasema aliniudhi sana, miaka 5, miaka 10, huwezi kuingia mbinguni. Anasema uchungu lisichwe jua. Yaani mtu anakuudhi jioni, asubuhi, uhakikishe unapambana, inapofika jioni umemalizana nayo kitu. Usilale nayo. Aha. Wala wala wala. Ukiona hayo mambo huko juu, unajua hiyo ni nini? Ni milango. Ibilisi lazima aingie. Sasa ongeza makomeo kama yapo, ongeza kuhakikisha ibilisi apate nafasi, halafu kisha bali apate. He, kanisani kulikuwa na wezi. Wanaweza wakawepo wezi kanisani? Ndio, wako wengi. Wengi wako wezi wengi. Ni wizi gani hawa? Ni coinman, wezi wa mdomo. Mwibaji achiibe tena, bali afanye kazi. Mzee Male, ni azime tu bwana 200,000, baada ya siku 2-3 tarudisha. Huyo ni mwizi tayari. Maana ukimwambia andika 2 3 ilivyo, ataiandika. Hiyo ni ambiguous number, hiyo ni namba ambayo haipo. 2 3 inaweza ikawa miezi 6. Unashangaa alikuwa kila siku anakuja nyumbani anakata. Unashangaa alikuwa anakaa kiti kimoja na wewe anahama. Kwa sababu ya nini? Siku 2 3. Tabia hizo za mtu kutaka kuishi juu ya mgongo wa mtu mwingine kwa kutumia maneno ya ujanja, nikope, niazime. Bwana guswa leo, Bwana aseme nawe, aseme na wewe, aseme na mimi, aseme na wewe kwanza. Unataka aseme na mimi tu, aseme na wewe? Eti Bwana aseme nawe. Kwa nini usimwambie Mungu sema nami?
Ndio wezi waliokuweko pale Efeso. Maana Efeso walizoea. Kwa nini hali hii ilikuwepo? Efeso ilikuwa ni mji wa kibiashara, na hekalu la Efeso la Artemi ilikuwa ni benki, linakopesha watu. Kwa hiyo watu walikuwa ni transactions, biashara. Kwa hiyo kukopana kopana, kuazimana azimana, mpaka wanaokoka wakawa na hali hiyo hiyo ya ujanja ujanja. Kanisa sema vueni kwa habari ya utu wa kale, na mwimbaji asiibe, afanye kazi halafu yeye awagawie wengine. Sasa hiyo hali sasa hivi ipo, ndio wezi waliomo kanisani. Maana ndio ndio, sio sio. Mwenzangu nisaidie, usiseme mbili tatu, mwambie kesho saa 10 jioni naleta hela, na ikifika saa 10 hodi, vipi, nina hela hii hapa. Sio mbili tatu, inafika saa 10 unazima simu, anakutafuta huonekani, siku 2, siku 3, siku 4, umebadilisha na namba. Wezi. Hapana mambo hayo kanisani. Ndio ndio, sio sio. Yazia hapo, yanayozidi hapo yatoka kwa Mungu. Tunaelewana? Jumla ya haya yote, maisha ya namna hiyo, they grieve, yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Na ukiendelea na maisha ya namna hiyo ya kulagai lagai mdomo wako, mara useme hivi kumbe sio, mara useme hili kumbe sio sawa sawa, mara mtu anakuuliza, badala ya kunyooka tu kwamba hii nimelikosa, sema hapana, isikusema mimi, mpaka wakukabe wakwambia bwana, si tulikuwa wote, niliteleza tu. Sasa nani alikwambia utapita kwenye utelezi? Be straight. Hasa chenga chenga hizo maneno ya mizunguko zunguko, Roho Mtakatifu hawezi kusubiri ujinga wa namna hiyo. Anaondoka. Kwa hiyo tabia za mwilini, tabia za dunia dunia, tabia za kidunia, tabia za dunia, Ukristo wa mwilini, kupenda dunia kunamchukiza Roho Mtakatifu. Fashion za kipagani, fashion za kikahaba, fashion chafu ambazo kwa kawaida zinavaliwa kule na makahaba na mengine kule. Uelewi. Amina. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuangalia video chafu, unaangalia mapicha ya ajabu ajabu, roho lazima aondoke. Una grief. Usoma vitu vya ajabu ajabu, magazeti ya uchafu, kuna mchafu, kuna mhuzunisha roho, ataondoka. Wewe endelea kuangalia hayo, na ndio maana uangalie sana hata makatuni mnayowapa watoto. Maana siku hizi watu ya katuni ndio yaya. Wengi yaya wao katuni. Mtoto akilia haya katuni. Na vikatuni vya sasa kwa kuwa vingine vinatengenezwa na homosexuals wengi, kwa hiyo vinakuwa vikatuni uchi. Ni kikatuni lakini kiko uchi. Na vimetengenezwa makusudi as a brainwashing, kwamba macho ya hao watoto wazoee kuona uchi, ili huko mbele neno uchi kuwa ni tusi lifutike akilini, liwe la kawaida. Ndio lengo.
Wanapoonyesha matendo ya zinaa, lengo ambalo limepangwa ni kwamba, unajua mtu akiona kitu kile mwanzoni kilikuwa kinamshtua, kadiri anavyokiona ile shock inazidi kufanya nini? Kuondoka. Kwa hiyo wanaonyesha vitu vya zinaa ili lile kwamba zinaa ni dhambi ifutike. Yaani wako kwenye juhudi ya kufuta kitu kinachoitwa dhambi katika kizazi kinachokuja, kwa njia ya kufanya vile vinavyoonekana dhambi viwe sehemu ya maisha ya kila siku. That's a brainwash. Lakini watu wangu hawaelewi, ndio wanawaachia watoto. Dhambi ya pili, kumfanyia jeuri Roho Mtakatifu. Waebrania 10:29. Twende tusome. Tusome wote haraka. Waebrania 10:29, twende. Changamka. Mwaonaje? Twende 1 2 3. Na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Kwanza, mtu aliyemkanyaga mwana wa Mungu, kumkanyaga, kumfanya si kitu, kutokujali wokovu, kutokujali maelekezo yake, na kutokuona thamani ya damu yake aliyomwaga msalabani, na kumfanyia jeuri. Mtu jeuri ni mtu mkorofi. Mtu jeuri ni mtu asiyesikia maonyo wala hasikii ushauri. Naambia sasa, achana na mimi, haya yakuhusu, niache, usinisumbue. Maisha ni ya kwangu, nikifa ni mimi, nikienda ni mimi. Moto. Sawa, kama ni motoni niende. Sasa wote tusipoenda motoni, nani aende sasa? Hujawahi kuwasikia watu wa namna hiyo? Hey, ambia sasa wote tusiende motoni, si bora wewe mbinguni, mimi niache niende motoni. Sasa Mungu si ameiweka. Sasa yaani huyo ni jeuri. Umenielewa? Wapo. Pole. Unanipa pole ya nini? Hujawahi kuona mtu unampa pole anakujibu pole ya nini? Usikie unaumwa. Umwe mwenyewe. Au hujawahi kukuta nani amewahi kukutana na jeuri? Hawa si wanajibu hivyo? Umwe mwenyewe. Pole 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 mwenyewe. Yaani anajibu mambo ya ajabu. Alafu unamwangalia ni binadamu na macho na kichwa. Alafu unaachana naye, naye anaondoka. Yaani unasema hivi, naongea binadamu au nilikuwa naongea na ng'ombe? Ni binadamu. Sasa akiwa ni mme wako, nye wa mama, yaani unaweza ukajikuta wewe siku zote huko jehanamu. Maana saa zote moyo wako utakuwa umekwazwa. Unapogeukia huku kalipua jingine, unageukia huku kisha bomoa jingine, geukia kisha. Baba, nikutengenezee nini? Unitengenezee nini? Kwani mimi natengenezewaga nini? Yaani unajaribu uonekane kwamba uko naye, yuko mbali.
Na yeye anapojibu hivyo ndio anasikia salama. Ndio shida ya mtu akifa ganzi kiroho. Yaani akijibu kwa utulivu wa kawaida anasikia anadaiwa humo ndani. Yaani akiyatapika hayo ndio anasikia binadamu. Maana ni aina ya mtu jeuri. Kumfanyia jeuri Roho Mtakatifu ni kuto kusikiliza pia kwa makusudi maongozi yake. Kutokufuata kile Roho Mtakatifu anachoelekeza. Kwa hiyo uwe msikivu. Roho anakuelekeza kitu na goma. Ya tatu, kumwambia uongo Roho Mtakatifu au kumdanganya. You can lie to the spirit. Katika kitu ambacho Roho Mtakatifu hakitaki ni kumwambia uongo. Matendo 5:3. Matendo 5:3. Naomba tusome wote. Matendo 5:3, chap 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 chap. Petro. Endelea kusoma mstari wa 4. Si unajua habari ya Anania na Safira? Na hii la sana, maana Mungu alikibariki. Sijui akaona kimeleta hela ambayo hawakutazamia. Akasema hii hela nyingi mno. Kwa hiyo tupeleke sehemu nyingine tubane. Fanya hivyo. Katika saa ya mawasilisho, Anania akabeba fungu kwa mzee Petro. Akakuta jamaa yuko kwenye viwango. Akakuta jamaa yuko wapi? Kwenye viwango kama ambavyo viko sasa hivi. Sasa hivi viwango viko juu. Hayo usijaribu ujinga, utaumia. Tushafika pale kwenye level hiyo. Tumeona asubuhi hata design ya leo ya kutoa pepo na kuombea watu si ya tofauti Ndio tumeshafika sasa. Tumefika hatua hiyo ambayo ya kina Petro. Namwangalia tu usoni mtu najua. Kama umeiba najua. Ndio tupo hapo sasa. Tunaona kwa naangalia ana pepo huyu, si ndio? Angalia uso na pepo huyu. Hayo kwa hiyo mpumbavu nikikuangalia takukaba. Utapata matatizo. Na ukamata tu sasa. Usikosee ufanye kama yule wa Iringa. Niliongea hivi eti mama. Niliongea hivi sasa. Sasa tayari ukifanya upuuzi takukamata. Yule mwanaume wa Iringa akasema ngoja nimjaribu roho wake kama atanishika. Anijaribu. Alipogora akaenda kuzini juu kule mlimani.
Afa haja akakaa kama pale, anamsubiri roho wangu afanye nini? Amtoe. Ibada ikiisha, sijamtoa, katengeneza kundi, anawaambia wenzake imepita hiyo, roho wake hajanitoa, wanamshangilia. Kaka, ilichukua muda, lakini mimi na mama tulishaona kwamba huyu mbona mzinzi huyu. Na ili ujue kwamba mtu akitiwa ganzi kichwa anakuwa hana adabu. Ukweli ni kwamba sio kwamba roho hajamuona. Yeye alitaka tumtangaze, tumwambie mbele ya watu. Hata sikuelewa kwa sababu si